Mwanaume mimi nimekuchoka. Yaani wewe kila kitu huna. Ukiombwa pesa hauna. Basi kwenye masuala ya kula pia hauna. Basi nivae, nisuke, nipendeze. Pia nikija kukuomba hela wewe hauna. Wewe mwanaume upoje wewe ujishtukie. Ukija ukikuta chakula unakula unalala. Yaani wewe kazi yako ni kunidabangula tu mtoto wetu mpaka nimekonda. Iki kijola nikitembea iki kinapepea. Ulinitoa hivi kwetu wewe? Eh? Lakini ulivyokuwa una hata haya hata mshipa ukushtuki. Sijui nilipagana na nini. Sijui siku ya kwanza unakuja kuniapproach mimi nilifumba macho, sijui ulikuja kunitongoza gizani, sijui nilikuona nilikuwa sijui na macho chongo, nilikuona sijui na kitambi. Yaani hapa hata sielewi, sijui naishi na mwanaume, sijui naishi na shoga yangu. Tizame na naniliu wake urefu wake kama anachungulia kesho. Baby. Baby, ujue mimi nakupenda ni katika wanaume wote. Kwanza hujazidi kwa kitu chochote, mwanaume wangu wewe ni handsome. Weupe wako unang'aa hadi gizani. Yaani kwanza hapa nilipo jamani. Baby wangu nakupenda, yani hakuna mfano. Kwanza yale maneno nilikuwa sikwambia hata wewe. Sasa
Acha mapenzi ya kinafiki. Watu wenzetu huku sasa unakaaje sebleni na wewe?
wewe niache.
Wasikiliza sasa, unakaaje sebleni wakati umekuja tumekubaliana unaingia chumbani?
Kwani tumekubalianaje? Unakuja unanipa simu na kama hiyo simu si unipe pesa ya bure, niko chumbani tunaenda kupeana simu, tunaenda kupeana simu gani?
Sikiliza, njoo sasa huku. Haya, ngoja. Unataka kunichosha. Sisi mtu hakuna kunigeuka.
Ndio.
Haya, hii hapa.
Sasa ndio.
Na kwa uamini.
Chumbani tu. Hapo baby nakupenda.
Hapo unanipenda eh? Ole wako sasa unipangie kwenye midabangulo. Haya, twende huko. Jani kunyoshe.
Kaka,
Wewe umetoka wapi tangu asubuhi watu wanakutafuta?
nilikuwa nimeenda kununua simu kaka.
Yaani unatoka unaenda kununua simu hali ya kuwa hapa unajua ndani tuna mgonjwa na huyu mgonjwa anatakiwa asaidiwe. Huyu mgonjwa ni wa kike na wewe ndio mwanamke pekee ambao unatakiwa umwangalie hapa ndani. Kwa nini unatoka unaenda kuzurura?
Yaani kaka, nimeenda kununua simu, boksi lake nimelitupa ili nipite nayo mtaa mzima ujue kama nimenunua simu mpya.
Yaani wewe akili hauna. Hivi unajisikia unavyoongea hayo mafua? Unajisikia unavyoongea huo upuuzi? Yaani unatoka unaenda kununua simu hali ya kuwa nakwambia kuna vitu vya msingi, kuna mgonjwa unatakiwa umwangalie. Hiyo simu yenyewe iko wapi?
Hii hapa kaka, kwanza sikiliza nikwambie. Kwanza hii simu nimeambiwa ni nzuri. Ukiitia kwenye maji haingii maji. Alafu familia nzima hamna mwenye simu kama hii. Shika angalia usithaminishe. 150,000 imenitoka.
Ha! Kwa hiyo hii ndio simu ulionunua 150,000.
Ndiyo kaka.
Sasa hili simu kopo hili. Hapa umepigwa mdogo wangu, hapa hamna simu hapa.
Kopo gani?
Hii simu hii, simu inakuwa hivi, simu hii hata ukiipiga hapa hamna hata kioo hapa. Simu kama kungekuwa kuna kioo si ingepasuka hapa. Si umeona humu hamna simu humu, hata ukiangalia mara ngapi hamna simu mdogo wangu, ushapigwa. Sema nani alokuuzia tukamfuate tuchukue hela yetu.
Oh. Kaka nimeliwa. Nimeliwa bure.